Kwenye ardhi ya Tanzania. Kocha Madagascar kama atakuja kwenye ardhi ya Tanzania, hakuna mwalimu yoyote mwenye CV yake. Yule kocha Madagascar yule. Kama atakuja kwenye ardhi ya Tanzania, kwa thamani sisi tuna thamani kubwa, ila kwa makocha. Sawa, kwa makocha wenzetu makocha wapo ghali. Kocha Mamelodi, makocha wa National Al kaangalie kwa mwezi analipwa ngapi? Analipwa milioni 200. Si hapa bado hatujafika. Moja. Pacome mmoja sawa na au 2000.
Nasoro Nasoro.
Na kurudia tena, Pacome mmoja sawa na au 2000 kwa sababu ana leseni A Pro. Kama una leseni ya FIFA A Pro, mashindano ya Afrika hausimami. Si ushaelewa sio? Hapa mimi nawakumbusha watu wasiojua mpira. Kwa hiyo mwalimu wa Simba hilo hana. Yaani yeye atasimama moja na kazi yake, atachukua karatasi ya matoa ndio kufanya hesabu kwenda kupeleka kwa lazima kwa kamisa abadilishe mchezo. Ndio kazi yake.
Professional coach yule.
Professional coach hawezi kukosa vyeti.
Yes,
Babu, tunamzungumzia kocha Madagascar. Kocha Madagascar kama atakuja, hakuna kocha yoyote anaenda kumfikia CV zake yule mwalimu.
akishafika Yanga.
Sijakwambia anafika Yanga. Nimekuambia wanavyozungumza sio kama atakuja Tanzania yule kocha Madagascar, hakuna mwalimu yoyote wa kwenda kumfikia vyeti yule mwalimu. Na hakuna mwalimu yoyote anao CV ya mwalimu yule. Kacheza Fekoni nusu finali, kacheza Chani finali, alafu vyeti vinaongea.
Vyeti?
Vinaongea.
Akifika pale Yanga.
Sijakwambia anafika Yanga. Yanga hawana maamuzi ya kwenda kuchukua mwalimu. Yanga anabaki kuendelea Michael Folz.
Pozi mabegi hapo.
Folz anaendelea.
Pozi mabegi hapo hapo.
Folz anaendelea. Mulisema hapa Folz kaondoka akaenda South Africa kutembea akarudi. Si ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimekuambia kama mwalimu wa Madagascar atakuja ardhi hii, kama mimi naongopa, sawa? Mtu yoyote atoke, mtu wa mpira haje kuniambia mimi navunja kadi yangu. Hakuna mwalimu yoyote ndani ya ligi ya Tanzania anaenda kupata vyeti vya yule mwalimu wa Madagascar. Hakuna.
Akifika tu.
Hakuna mwalimu yoyote yupo hapa kwenye ligi yetu mwenye vyeti vya yule, sawa, mwenye rekodi za yule. Babu yule mwamba ana rekodi nusu finali Fekoni, sawa, chani finali. Vyeti vinaongea. Habari za chini, kuna timu ilimtaka Tanzania lakini siwezi kuitaja.
Akina nani hao?
Sijakwambia kuna timu ilimtaka mshahara kwa mwezi milioni 100.
Mshahara kwa mwezi
Milioni 100 yule.
wakimtaka.
Nakwambia yule kwa mwezi milioni 100. Walimu kama wale ndio maana lazima utaenda kuwaona. Sawa? Mamelodi. Sawa, National Al Ahly. Sawa. Utawataja Express za Tunis. Sawa. Utawataja wakina kina Kaizer Chiefs kama sisi vile, kama Simba na Yanga walimu tunawachukua Kaizer Chiefs, Orlando kama sisi. Kuna quality ya timu ambayo ukisikia wachezaji wanaenda kuchukua sio quality ndogo.
Yanga na
Ndio nimekutajia National, Mamelodi, si ushaelewa si? The places za Tunis, si ushaelewa?
Masri,
Almasi ile wa kawaida kama za Almasi wanakuja kuchukua mwalimu wetu sisi wa Yanga Afrika, Zamalek, si ushaelewa si?
Zamalek,
Au ukitoa hawa wanne, nani?
Mamelodi.
Mamelodi. Ukiwatoa watano juu, hawa timu zingine zilizobakia zinafanana na timu za Tanzania.
Yanga yuko kwenye kundi gani sasa?
Si ushaelewa? Yanga tupo kwenye kundi hili la wenzetu kuchukua wachezaji nani wa makocha, sio leseni ile. Unajua tunakuwa kuna sehemu tujue tufunge ukweli. Kama kweli Yanga atafanya kwenda kuchukua kocha Madagascar, tunaingia kwenye mkumbo wa kina Mamelodi Sundowns. Kama kweli Yanga wataenda kuchukua kocha wa Madagascar, hapa mimi siongelee ushabiki, naongelea ukweli. Kama Yanga kweli wataenda kuchukua kocha Madagascar, kaja hapa, maana tunaingia katika level ya nani ya kina Mamelodi, kina National. Sisi hajafika makocha yetu kulipwa hiyo. Kocha wa Mamelodi Sundowns mwanangu analipwa kwa mwezi milioni 150.
Kikosi chenu si kuna zamani ya B moja, B 100.
Timu ya Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Sasa kwenye bilioni 100 unashindwa kumchukua kocha professional.
Chini ya National. Sio tunashindwa. Nimekuambiaje? Ndio maana hata sasa hivi tetesi unasikia anatangazwa Yanga, anatajwa Yanga, anatajwa Simba. Yanga anatajwa tetesi hiyo maana kwa thamani yake. Nimekuambia tukishamchukua, tushaingia kwenye mkumbo wa makocha bora. Hawa kina Mamelodi sasa hivi hatupo kwenye mkumbo wa makocha bora bado. Sio mpaka hapo umenielewa?
Nimeelewa.
Kama tutamchukua wa Madagascar, tumeingia katika zile timu kubwa za makocha bora na makocha wanaolipwa ghali. Kocha Madagascar shewangu analipwa ghali.
Kwa maana mkimchukua kocha Yanga itakuwa ina nafasi ya ngapi sasa?
Si ushaelewa? Kwa hiyo hata mashabiki wa Yanga wanaopiga kelele, sio wanasema mwalimu aondoke. Kwanza lipia kadi yako. Kwanza lipia kadi yako. Kadi yako ukilipia, sawa, ndipo mwalimu atavunjiwa mkataba kuondoka, ndio na mwalimu bora atakuja. Sio ukae tu maneno timua mwalimu, timua kocha, hujalipa kadi. Kwa sababu kocha unavyosema aondoke, inabidi avunjiwe mkataba apewe chake.
Bana, sio tumalizie na hapa. Jana tumeona Pacome Zouzoua akifanya balaa lake.
Ai.
Mpaka umeshtuka hivi.
Umetaja fundi wa mpira ndani ya Afrika Mashariki na Kati au Afrika kwa sasa. Nilikwambia Pacome mmoja, hii kauli niliwahi kuongea watu wakawa wanaona masiala. Nadhani jana Pacome kaenda kunidhihirishia na akaenda kuniambia blaza, maneno unaongea hapo sahihi. Nilikwambia watu jua walikuwa wanaongea, wanaona mimi naongea utashi. Mimi naongelea mpira. Naongelea mpira kwa sababu namba za Pacome zinaongea. Tunaacha kwenye ligi yetu sasa, tunakwenda kwenye mataifa yao. Tukizungumzia Ivory Coast, nadhani unaijua. Ndio Afrika wanaitwa mafaza wa Afrika. Ukisema mafaza wa Afrika unawataja Ivory Coast. Ivory Coast timu yao wameita timu ya taifa. Mchezaji anayecheza East Africa ni Pacome Zouzoua peke yake.
Au
Wewe ataitwa huko mtu kama huyu ataitwa uende kufanya nini?
MVP huyo.
Na kuuliza tena. Wewe kule kuna kupiga penalti?
Sasa
Kule hakuna kupiga penalti, shehe wangu, utengewe penalti. Huyu Pacome tunamzungumzia. Jana katika first 11 Ivory Coast inatoka Pacome Zouzoua yupo. Hapa mimi sizungumzii Yanga, naizungumzia Tanzania, Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Kitu alichoenda kufanya Pacome jana, kaenda kuibeba Afrika Mashariki na Kati. Kama uliona wale wazungu wanaongea anatoka kwenye ligi ya Tanzania ila ipo ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Pacome kamaliza ndani ya dakika 90, ambayo hiyo timu mzima imejaa wachezaji wanaotoka Ulaya peke yake, wakiwa Manchester United, Man City, sawa, PSG wapo. Ila mtu Barcelona mtu kakamkeka wa Barcelona kwa mkeka pale na Pacome Zouzoua ambaye anacheza ligi ya Tanzania.
Barcelona
Pacome kamaliza mechi inaisha, man of the match Pacome Zouzoua kutoka ligi ya Tanzania.
kwa mara ya kwanza
Sawa, kwa mara ya kwanza ligi ya Tanzania inaenda kutoa mchezaji bora.
inatoa mchezaji bora.
Tuseme wapi umeona?
So man of the match.
Nategemea na naona mwakani hatuwezi kuwa na Pacome Zouzoua.
Ulaya au?
Timu za Ivory Coast, ukisema Senegal, Ivory Coast, Misri, sawa, Nigeria, ndio mawakala wengi wanafuatilia hizi timu zikicheza. Mawakala wengi wanafuatilia hizi timu zikicheza. Kwa hiyo naona kabisa jana mawakala wamekaa wakawa wanamfuatilia Pacome. Lazima Pacome ataendelea kufuatiliwa. Kama ataendelea kufuatiliwa, watakuja kufuatilia na kwenye ligi yetu. Kwa staili anayocheza Pacome, hatuwezi kuwa naye tena mwakani.
Kwa mfano kama ukipewa mfano umtafutie mchezaji Ulaya ambaye anafanana na Pacome, mchezaji gani?
Kwa sasa sioni. Walai nakwambia kwa staili anayocheza Pacome. Sawa?
Soro bana.
Subiri basi. Tunazungumze kwa wewe unaweza kunitajia nani? Kwa staili anayocheza Pacome, sawa? Kwa Ulaya alikuwa mtu mmoja anaitwa Ronaldinho Gaucho, ambaye mpira unamheshimu yeye. Sawa? Kwa Afrika kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa JJ Okocha. Sawa? Wataalamu wa kuchezea mpira ambaye mpira unakuheshimu. Sasa kwa sasa hivi kuja kutizama, wewe nitajie nani anaochezea mpira kwa zile kwa Pacome. Sasa hata Ulaya yenyewe ligi ya Uingereza kwa mfano, twende nani anachezea mpira?
Bernardo Silva.
Watu wanasifiwa kupiga pasi sio kuchezea mpira. Pacome anao mpira akajua, akasema naenda huku na gaidi na kwenda huku na upiga hivyo unafanya hivyo unakubali. Watu hao hakuna. Mimi naamua mpira kuupanda na upanda. Watu hao sasa hivi hawapo, she wangu. Watu kama hao hawapo. Nitajie Uingereza nani ligi ya Uingereza? Si nitajie nani?
Cole Palmer.
Anapanda juu ya mipira. Subutu atateuka nyonga.
Mheshimu.
Pacome mpira kama kazaliwa nao. Watu wengi walikuwa wanasema hapa hapa tu, hapa hapa tu. Jana timu inaenda kushinda goli 7, yeye anatoa assist. Mchezaji wa Barcelona akakaa pale kwenye mbao. Mwanaume kutoka Afrika Mashariki na Kati, ligi ya Tanzania na unguruma. Alafu watu utawasikia ligi yetu sisi haitizamwi na watu. Pacome kaonekanaje?
Tuone sasa ni tofauti wa ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi Afrika.
Sio tofauti.
Ligi yetu ni bora. Yanga imemtoa Stephane Aziz Ki, yupo Wydad anaanza na anacheza dakika zote 90.
Tukasema
Yanga imemtoa mtu mmoja anaitwa Fiston Kalala Mayele, Piramidi ndio tegemeo. Unasemaje ligi ya Tanzania ionekani? Sio, na sasa hivi ukizungumza mfungaji bora Afrika lazima unamtaja Fiston Kalala Mayele.
Mayele Mo Salah tupa kule.
Sawa, Mo Salah yupo lakini amfikii Mayele. Hesabu goli zao za msimu. Mayele na Mo Salah nani? Ametoka Yanga Afrika chuoni.
Kwa maana Yanga Afrika sasa ni chuo.
Yanga ni chuo. Si unaona tunaikamata Afrika? Yanga tumeikamata Afrika, ukimtaja Pacome Afrika mzima wanamzungumzia. Stephane Aziz Ki Morocco mzima wanamzungumzia. Mayele Misri mzima wanamzungumzia. Hacha hapo, sio hiyo tu. Simon Msuva akatembea kote huko. Madini ya Yanga Afrika hayo. Ila watu wakikaa huko utasikia Yanga wauzi, Yanga wauzi au kina nani?
Lakini upana pina walimtoa Samatta yuko Ulaya.
Walimtoa Samatta, wakumtoa wao, Samatta wamemtoa Zamaleki, na leo Mazembe.
Samatta. Lakini si alitoka kwao.
Samatta akatolewa na Mazembe. Simba akacheza mechi tatu.
Lakini sikatoka kwao.
Simba akacheza mechi tatu tu Samatta. Akija mtu akikwambia Simba Samatta akacheza mechi 4 nampa 20,000. Samatta Simba Samatta akatoka Afrika leo. Mimi nitakwambia sasa ujue mpira, mimi ligi ya Tanzania unisumbui. Utanisumbua huko. Katoka Afrika Lion. Alivyopanda mkataba aliingia na Simba apewe baluni. Simba wanamletea fix akawa anagoma kucheza mpaka apate baluni yake. Wakampa baluni, anaenda kucheza wapi? Mechi ya kimataifa na Mazembe, Kongo. Akaenda akaamsha dude. Akarudi Tanzania, akaamsha dude, akacheza mechi moja Simba na nani Moro United. Anamaliza Mose Katumbi anakuja anamchukua anaondoka naye. Anatoka anakwenda Ulaya. Samatta anatoka kwa jina Mazembe ndio wamemuuza
Samatta.
Samatta. Mimi namzungumzia Mayele, nasoma Yanga Afrika imemuuza Mayele kwenda Pyramid. Yanga Afrika imemuuza Stephane Aziz Ki, sawa, kwenda Wydad.
Wydad.
Msuva anatoka hapa anakwenda timu ya nani ya Morocco. Ubao unasoma Yanga Afrika inauza. Hapo ndo kwenye utofauti.
Lakini watu
Leo ukisema kumzungumzia Samatta, mimi ningekaa kumzungumzia mtu ambaye rekodi kaziweka duniani ambaye kapita Yanga, Nonda Shabani. Simzungumzii kwa sababu Nonda Shabani alivyotoka Yanga akaenda South Africa. Wa South Africa ndio amesomeka kumuuza huko. Si ushaelewa? Na ndio kaka rekodi ya hatari Nonda Shabani papi. Si ushaelewa? Lakini sasa watu wazungumzi. Tungemzungumzia Pasha Ma. Unamkumbuka Pasha Ma? Unajua kama hapo Sudan alipita Yanga hapa Pasha Ma juzi tu. Wewe basi mtoto 2000 kapita Pasha Ma hapa. Kafanya balaa kwa sababu tumzungumzie huko. Shehe wangu, Yanga kuna madini mengi. Yanga kuna madini mengi. Sisi tunawaomba tu wanachama wanaotaka kusafiri. Wanachama wanaotaka kusafiri siku zimebaki chache. Inatakiwa 250,000. 200,000 kwenda na kurudi, 50,000 kwa ajili ya chanjo. Kula kwako, pasipoti kwako. Tukutane.